Najua kila binadamu mwenye ubinadamu anajua au anajiuliza maswali mengi kuhusiana na Tanzania, wapi tunaelekea. Tanzania itakuwaje baada ya miaka 5 mbele au baada ya miaka 10 itakuwaje? Kufuatia na matukio ambayo yanaendelea katika sehemu mbalimbali kutokea hapa nchini Tanzania, watu kutekwa, lakini pia watoto kulawitiwa na vitendo vingi vya unyanyasaji wa kijinsia na matendo mabaya yasiompendeza Mungu. Sasa kama tunavyojua usiku ama jana kulitolewa taarifa ya kifo cha aliyekuwa ni mjumbe wa kamati ya secretariat kutoka pale katika chama cha Chadema Ally Kibao kufariki dunia, na taarifa ya kifo chake imethibitishwa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Ametoa taarifa hizo katika hospitali ya Mwananyamala na kusema kwamba yes, tumepokea taarifa hizo na tumekuja kuona mwili baada ya kuchukuliwa na polisi kutoka eneo ambalo ulikuwa umepatikana. Lakini kwa mujibu waliosema kwamba mtu huyo cha kwanza alikuwa ametekwa, yes, lakini cha pili kwamba mtu huyo aliteswa sana kiasi cha kwamba alipigwa sana lakini pia alimwagiwa tindikali ndo mpaka kupelekea kifo chake. Lakini kufuatia na tukio hilo bwana, rais wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutoa neno lake kuhusiana na tukio hili. Sasa Rais Samia amesema ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa pole kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufuatia kutekwa na kuuawa kwa mjumbe wa Secretariat Ali Mohamed Kibao. Yes, amesema kwamba nanukuu, kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa Chadema Bwana Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya mzee Kibao, ndugu na jamaa na marafiki. Yes, lakini pia Rais Samia ameendelea kusema kwamba nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoiongoza haivumilii vitendo vya ukatili vya namna hii. Hayo amesema Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa wewe kama mdau, lakini pia kama mkereketwa wa taifa zima la Tanzania, una yapi ya kusema kufuatia vitendo hivi? Nini kifanyike? Upi ni mwarobaini haswa kuhusiana na vitendo hivi? Serikali ifanye nini, lakini wananchi kwa ujumla nao wafanye nini ili kuweza kuokoa jahazi ile ambalo tunaona kabisa huko mbeleni itakuja kuwa ni hatari hatari zaidi. Sasa kwa taarifa zote za ndani ya mipaka Tanzania na nje ya mipaka Tanzania kuhusiana na burudani, michezo, lakini pia na habari zote kwa ujumla za kisiasa, basi usiache kufuatilia Bongo5 TV pale mjini YouTube, lakini pia Instagram page zetu follow pale, lakini kuweza kutufuatilia na kuweza kupata taarifa mbalimbali, lakini usiache Facebook pamoja na Twitter. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kuwa na sisi.